Baada ya hivi juzi Polisi Tanzania wakati akikaribishwa na Simba kunako dimba la Mkapa Stadium. Sasa Simba wana mchezo mwingine dhidi ya Mbeya City hii leo saa 10 za jioni, ambalo ni pambano pia linalosubiriwa kwa hamu kubwa. Na kocha Sven Vandenbroeck amethibitisha kusafiri na wachezaji wapatao 21 ambao wanakwenda kukabiliana na Mbeya City, na baadhi ya wengine pia wameachwa Dar es Salaam. Sababu zingine pia zikiwa zimetolewa na nyingine zikiwa hazijawekwa bayana, lakini ukweli ni kwamba Simba wamesafiri wachezaji 21 ambao wanaenda kukabiliana na Mbeya City. Simba wakiwa ugenini wanakutana na Mbeya City ambayo kwa kiasi kikubwa imani yangu ni kwamba wanatamani kuweza kupata matokeo, lakini imani nyingine ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba pia wanataka kuona namna gani ya kuweza kufanya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo sahihi kwenye mchezo wa hii leo. Baadhi ya wachezaji pia ambao wanaweza kaanza kunako mchezo wa hii leo kutokana na wachezaji ambao kocha amesafiri nao, na kwa kiasi kikubwa tunatazama hapa na kitabadilika kutoka kwenye kikosi kilichopita kwa sababu ya baadhi ya wachezaji pia kama Bernard Morrison anakosekana na baadhi ya wachezaji wengine kina Ajibu, kina wachezaji tofauti tofauti ambao hawajasafiri na timu. Anaweza kaanza golini Aishi Salum Manula kama kawaida. Onyango anarejea katikati na Pascal Serge Wawa pembeni akicheza Shomari Kapombe akirejea kwenye mchezo huu pamoja na Shabalala ambao wote hawakuwamo katika mchezo uliopita, lakini Onyango alicheza namba 2 kunako mchezo uliopita na sasa anarejea katika eneo la katikati. Lakini Mkude pamoja na Mzamiru Yassin huenda wakapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Mbeya City. Sababu kubwa ya kuanzisha ni kuwarejesha kwenye utimamu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, na kocha alieleza kwamba atautumia mchezo wa Mbeya City pamoja na KMC kama maandalizi ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, na hivyo ni sababu mojawapo pia kumrejesha Mzamiru pamoja na Mkude ambaye Mkude hakuwepo kwenye mchezo kabisa uliopita, na hivyo sababu hii ni kuendelea kuwarejesha na kuwaweka kwenye match fitness kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa. Lakini mbele yao ama mbele ya viungo hawa Kabaja atacheza Clatous Chama, kiungo mshambuliaji lainishi ambaye ndio miongoni mwa wachezaji ambao amehusika na magoli mengi zaidi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa. Ametoa assist 6, amefunga mabao 6 na amehusika kwenye magoli 12 kati ya 26 ambayo Simba ameyafunga mpaka hivi sasa. Kwa hiyo utakuwa unakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa wachezaji muhimu. Lakini kama nilivyokueleza ni kwamba kocha atapambana vyovyote hii leo kuweza kuhakikisha kwamba anawarejesha kwenye match fitness wachezaji wake, kwa maana ya kuwaweka sawa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hivyo lazima apange full mkoko, full mziki ili kuhakikisha kwamba anaenda sawa kadiri ambavyo mambo yatakuwa. Lakini pembeni katika mbavu ya kulia ya kushoto atacheza Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa kwenye kiwango bora kabisa kwa siku za hivi karibuni. Lakini mbavu ya kulia atacheza, ama katika winga ya kulia atacheza John Raphael Bocco, upande huu anaocheza Shomari Kapombe, lakini yeye akicheza kama lying striker, kwa maana anacheza kama winga lakini lying striker, manake Meddie Kagere anaenda kusimama kama alone striker pale mbele na hatocheza kama double striker, na hivyo kama wataona inafaa, manake kumfumo utaweza ukabadilika wakacheza viungo. Mzamiru atakuwa anaongezeka kwenye kushambulia ama Mkude, lakini pia mara nyingine utawaona mara zote wakisimama pale mbele, lakini inawezekana John Raphael Bocco akaenda akasimama pale mbele, Meddie Kagere akaja akatokea pembeni, na mara zote imekuwa hivyo pale ambako Bocco anakuwa anaingia kwenye mchezo, ndivyo ambavyo unaona namna gani mfumo unavyobadilika. Na mara zote unamuona labda mmoja anatokea pembeni, hawajawahi kusimama wote kwa sehemu moja, na hii mara zote imekuwa ikiwapa changamoto mabeki kuweza kuwakaba na kujua namna gani ya kuingia kwenye pambano hilo. Acha tuone, hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kwamba kocha Sven anaweza kaanza nacho. Golini Aishi Salum Manula, mabeki wa katikati Onyango pamoja na Pascal Serge wao anarejea. Pascal Shomari Kapombe pamoja na Shabalala wanaanza kwenye mbavu ya kulia na kushoto. Katika eneo la katikati la ulinzi Mzamiru pamoja na Mkude, Chama mbele yao, pembeni Bocco, pembeni huku Luis Jose Miquissone, pale mbele anasimama Meddie Kagere MK14 ambaye alirejea kuanzia kwenye mchezo uliopita, ambaye pia baadaye baadaye kocha anasema anaweza akampa dakika chache Chris Mugalu Mushimba ili kuweza kuona namna gani pia kuweza kumrejesha kwenye utimamu wake, na hiyo ikawa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinaweza kuwa katika wakati mzuri zaidi wa kumrejesha na kumweka sawa pia katika kwa jeraha, na hivyo ndivyo anafanya recover, na itahitaji pia masuala mengine tofauti tofauti ili kuweza kuwa timamu zaidi. Na haya yote ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anatazamia kuweza kushuhudia namna na jinsi ambavyo wanaweza kaingia kwenye pambano hili wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya nguvu gani waitumie ya ziada, kikosi gani cha ziada kitumike ili kuweza kufikia kwenye wakati mzuri, pia kwa maana ya kile ambacho wanakifikiri juu ya mchezo huo. Lakini kocha pia akifanya kama sehemu ya maandalizi, kama wanavyofahamu atafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba anatumia kama sehemu pia ya maandalizi, lakini pia kuweza kurejesha utimamu kwa wachezaji wake wengine ambao walikuwa majeraha, akiwemo Chris Mugalu, Meddie Kagere ambaye anapata mchezo kutajia. Kwa hii ni bahati nyingine kwa kocha huyo kupata nafasi pia kwa maana ya kuweza kurejesha na kutengeneza kikosi chake, kuikiweka imara zaidi. Na ufahamu michuano ya kimataifa wamesogea kunako hatua nyingine ya mtoano, na hivyo anaenda kukutana na FC Platinum ya Zimbabwe ambao utakuwa ni mchezo unaofuata mara baada ya michezo hii miwili, kwa maana ya wa leo pamoja na ule wa KMC ambao atasafiri sasa kwenda kukipiga pale tarehe 23 mwezi Disemba, ambayo ni siku mbili kabla ya Christmas, ambapo baada ya hapo atakuja kukipiga tena Januari 6 hapa kunako dimba la Mkapa Dar es Salaam katika mchezo wa marejeano, ili kuweza kuona namna gani pia kuweza kufanya. Lakini kocha mwenyewe anaweka bayana pia namna mpango yake na nini ambacho anakifikiria kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye mchezo huu mahususi kabisa, nini alichokilenga, wachezaji gani ambao wanaweza kawa fit zaidi, unaona kikosi cha aina gani ambacho anaweza kikawa kwenye hiyo circulation kwa namna nilivyokujuza.
A flight yesterday, preparation or last training session today before we go into the game tomorrow. Unfortunately, we had to leave some people or some players behind in Dar es Salaam. We traveled only with 21, so that means 7 remained in Dar es Salaam with the physical coach to work in Dar es Salaam. And here we have 21 fit, all ready to play the game tomorrow. Mbeya City is a dangerous one. Many people say they're low on the table. Yes, but they had a very bad start. I think in the first 5 to 6 games, no points. But in the last 5 games, they didn't lose, draws and wins. So the last 5 to 6 games, their performance are really improved. That means that at this moment, they're in a good form. That means that we have tomorrow, we have to be sharp and on our best to win the game. Yes, Polisi, we made some players rest, or at least on the bench, to not give them too much minutes. Tomorrow, most of the guys will play again, and some others will take rest, because in this overloaded schedule, we have to mix a little bit so we can be fit for the Champions League as well. So a few changes, because people will come back from the bench into the basic 11 tomorrow, and some 2 or 3 will disappear to the bench. So yeah, in and out. Chris is fit again, so that's good news. He traveled with us, so he's here. He will be on the bench tomorrow, and maybe we can give him some minutes again to get his game fitness higher up, to be more fit for the future.